On the Bible.
Yes sir. Ni kwa udhamini wa Smart Vision Productions.
The earth.
Tunakuletea episodi ya pili.
Obeyed God.
Kama nilivyokuambia kwenye episodi ya kwanza, tunaunganisha na episodi ya pili. Lakini kumbuka picha hili la The Bible limeletwa kwa udhamini wa mchungaji Daniel David pande za Busweli Wilunya. Lakini pia pande za Jiwe Kuu Kitangili. Zakaria Zakayo Mafunza anafanya vizuri sana. Lakini pande zile za Meko tunampata Golden Mlewa. Hawa wote ni watumishi wa Mungu. Lakini bila kusahau pande za Shinyanga Nelegani tunakutana na mchungaji Grace Simoni Madegele. Anafanya vizuri sana. Basi unafika tu pale unakutana watu kama hawa, ni jambo jema sana ambapo ukiona sinema hii inawekwa wadhamini wanakuwa ni watumishi wa Mungu, inakuwa inavutia sana. Basi unapata kuona kile ambacho kimekwisha kujiri katika episodi ya kwanza ya The Bible, basi na kuunganisha na episodi ya pili kama hivi. Lakini pia bila kumsahau mtu wangu wa nguvu anaitwa kwa jina la Director IP Magela. Ukitaka video kali kabisa za gospel, video kali location za maana, lakini kwa bei nafuu, mtafute Director IP Magela, Imani himself. Double Potions anafanya vizuri sana, naye amehusika moja kwa moja kutuandalia au kuidhamini tamthilia hii kali ya The Bible. Anapatikana kwa namba 0758130183. Wewe mwimbaji mtafute tu. Wewe unaimba kwaya, unaimba gospel, mtafute tu kwa bei nafuu kabisa, anafanya vizuri kabisa na kufanyia video yako kali kabisa. Ni hivyo tu, ni IP Magera, director the best, the beast one, tunamuita hivyo, mnyama mkali, anafanya vizuri sana. Basi bila kupoteza time, wadhamini ni wengi sana, na mimi nakuunganisha na The Bible kama hivi, episode ya pili, twende sawa.
Nearly 400 years after Abraham, famine has forced the Israelites from the Promised Land to Egypt.
Njaa iliingia katika nchi ya ahadi.
Here they
Basi wana wa Israeli waliamua kwenda katika nchi ya Misri kutafuta chakula, ndipo wakawa watumwa kwa miaka 400 mingine.
Memory. All his people reduced to beasts of burden, except one.
Lakini watu wake wote walikuwa ni watumwa kasoro mmoja tu.
Moses. You're not going to fight again.
I can't refuse. He's
Mama yake na Musa akamwambia Musa, huwezi ukaenda ukapigana tena. Musa anasema hapana, siwezi kukataa kwa sababu ni mtoto wa Fero, mtoto wa Farao.
The fighting between them has to stop.
Moses doesn't want to fight. It's your son who...
Basi Farao akamwambia, Farao aliyekuwa pale, ugomvi wao unatakiwa uache uishe. Lakini Moses hataki kupigana, Musa hataki kupigana, ila Ramses ndo anamlazimisha.
You may be my sister's favorite, but I will be Pharaoh. I will be God!
Unajua mimi nitakuwa Mungu siku moja Musa, nitakuwa Mungu, nitakuwa Farao mkuu, nitaongoza.
Fight me!
Pigana na mimi. Kumbuka Musa alikuwa hataki kupigana naye, alikuwa hataki ugomvi na Ramses ambaye ni mtoto wa Farao aliyepo, Farao aliyepo. Basi katika harakati akamchana.
He needs to learn his place!
You were the one that started
I will be Pharaoh!
Then you'd better start behaving.
Nitakuwa Farao siku moja, lakini pia unatakiwa uwe na mwangalifu sana, usione uwe unaangalia jinsi ambavyo unaenenda, tabia zako ziwe nzuri.
Silence, I said!
What's he talking about?
Basi wakaamua kumwambia wewe sio wa hapa.
You'd better tell him now.
Ni bora umwambie sasa ajifahamu kwamba yeye ni nani.
You! Come with me.
Wewe twende twende huku nifuate.
Mother, tell me what?
Mama, niambie ni nini?
What?
Nini?
Moses, I love you like a son. But you're not my blood.
Lakini akamwambia Musa, nilikupenda kama mwanangu, lakini wewe sio damu ya kwangu.
Basi yule mama aliamua kumsimulia nini ambacho kilichotokea na jinsi gani alivyompata Musa.
Killed so many children. He feared a rebellion. Your
Akamwambia agizo lilitokea kwamba mnatakiwa kuuawa sababu nyie kabila lenu lilikuwa ni wengi sana na mnazidi kuongezeka, ndivyo mlitakiwa kuuawa. Lakini wewe nilikuokota kwenye kimashua kidogo kando kando ya mto, ndipo nikakuchukua na kukulea.
Your people are out there, Moses.
Watu wako wako huko nje, Musa.
The Israelites.
Waisraeli, Musa, ndio watu wako. Basi ilibidi ambiwe ukweli kwamba watu wake ni wana wa Israeli.
You had a brother, Aaron, and a sister, Miriam.
Lakini pia una kaka anaitwa Harun, lakini pia una dada anaitwa Miriam.
They worship the God of Abraham, and he has deserted them.
Basi Musa ilibidi aeleze ukweli kwamba yeye sio Misri kama alivyokuwa anadhani. Siku moja Musa wakati anaangalia ndugu zake wanapigwa, alijawa na hasira baada ya kuona huyu anampiga mtu sana. Akaamua kwenda kumtandika juu, akamwambia wewe tulia, ni kwenye wewe unapiga piga watu ovyo ovyo bila sababu za msingi, mtu anafanya kazi na unamkunguta. Basi bila kujua ile necklace chain ya Moses, jamaa yule akaondoka nayo. Na mwisho wa siku Musa akamuua Misri mmoja.
Body.
Kimbia Musa, nitaficha mwili. Siku moja baada ya ule mwili kuzikwa pasipo sababu maalum, basi yule Ramses aliamua kwenda kufukua mwili na kukutana kidani cha Moses. Wakati wanafunua kuna cheni ya Musa.
Let him go. He's no
Akauliza, je, tumkamate? Akamwambia hapana, mwacheni, lakini sio kwetu.
Life, Moses! You are nothing now!
Musa, wewe sio kitu sasa hivi. Musa, wewe sio kitu, anasema hivyo. Katika mlima Sinai miaka 40 baada ya Musa kutoroka katika nchi ya Misri katika nchi ya Midiani. Ilikuwa ni usiku mmoja ambapo ulikuwa na upepo mkali sana.
Your people are out there, Moses.
Akikumbuka ile mateso ya wana wa Israeli, na anaambiwa watu wako wako huko nje Musa,
God of Abraham,
watu wako wewe ni wa Ibrahimu,
and he has deserted them.
I will be Pharaoh!
Basi aliona mwanga unatoka ndani, unatokea nje na kujua kuna nini. Basi ilibidi aende atoke nje kwenda kuangalia maono haya.
Moses.
Kutoka nje anakutana kijiti ambacho kinawaka lakini hakiteketei. Musa.
I am here.
I am the God of Abraham, of Isaac, and Jacob.
Akamwambia, mimi ni Mungu wa Isaka na Yakobo. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
The misery of my people.
Nimeyaona mateso ya watu wangu na hakika nimeyasikia kilio chao.
But how can I set them free?
Lakini jinsi gani Mungu ninaweza nikawaokoa watu?
Will be with you.
Mimi nitakuwa pamoja na wewe.
With your power, I will set my people free.
Kwa nguvu zako ninaweza kuwaokoa watu wako huru.
In Egypt, there is a new man on the throne.
Katika Misri kuna mwanaume mwingine katika utawala.
Now the Pharaoh.
Baada ya yule Farao kuwepo kufariki, basi akakamata cheo Ramses.
Thank you, Father.
One day you will have an army of them. Real ones.
Baada ya Musa kupokea yale maono kutoka kwa Bwana, aliamua kurudi katika nchi ya Misri na kuona vitu bado ni vile vile, watu wanaendelea kupata mateso zaidi na zaidi.
Hey, you! Hey, you!
Hey wewe,
That's a work!
nenda kazini. Kibo akaunganishwa na yeye kimoja humo humo, akajua na yeye ni mmoja kati ya wale watumwa. Basi Joshua kwenda kumsaidia, mwache mwache mheshimiwa.
What are you doing? Trying to get all beating? Who are you? What are you?
Wewe ni nani na unafanya nini hapa? Jina langu ni Musa.
Moses.
Musa?
You are Moses.
Wewe ni Musa?
I need to see your elders.
Nataka niwaone wazee wako, viongozi wako, wakubwa wako. Basi Joshua aliamua kumchukua Musa mpaka kwa wazee.
It's Moses.
Jamani, huyu hapa Musa.
The runaway prince. You're wanted for murder.
Huyu si ndio prince aliyekimbia kwa ajili ya kesi ya mauaji?
Why would you return?
Kwa nini umerudi?
God has sent me.
Mungu amenituma.
I am here to set you free.
Basi Musa akamwambia wana wa Israeli, niko hapo kuwaweka huru
God sent me to speak to you.
kwa sababu Mungu wenu amenituma kuja kuzungumza na nyie.
Even if you have, he has not forgotten you.
Hata kama mnateseka, hajawasahau bado.
Pharaoh is the only god we have to fear.
Basi mmoja akasema Farao ndio Mungu ambaye mmoja tuliye naye hapa. Lakini Musa akamwambia, jamani, Mungu yupo.
Sea, sky, who created you?
Tuna Mungu mmoja ambaye aliwaumba nyinyi, ambaye anawafanya mpaka leo mko hai.
You're demented.
No! He isn't! He's my brother.
Basi Haruni alikuja akasema, huyu ni jamani, huyu ni ndugu yangu, kaka yangu.
God sent me a dream to say you would return.
Mungu alinitumia ndoto kuniambia kwamba umerudi.
Brother.
Huyu ndiye dada yako Miriam. Basi ilikuwa ni furaha kubwa sana baada ya Musa kukutana na ndugu zake kwa muda wa miaka 40.
My family, my people, our people, God's people!
God's people!
Sisi ni watu wa Mungu, watu wa Mungu.
Of you. It's his son you'll have to deal with now.
Why would Pharaoh even see you?
Oh. He'll want to see me.
Anataka kuniona Farao. Basi sawa, Farao aliagiza kwamba anataka kumwona Musa, basi apelekwe moja kwa moja katika eneo la kifalme. Baada ya kufika pale, Farao akashangaa sana, ambaye ni Ramses, ambao walikuwa pamoja yeye na huyu.
You have a son.
An heir. Our dynasty will last forever.
Sasa hivi una mtoto. Ay, Musa, nilitegemea utapotea milele, hautaonekana tena.
Why are you here, Moses?
Kwa nini uko hapa Musa?
No. God.
Je, uko hapa kuomba msamaha au kutubu? Musa akamwambia hapana, siko hapa kuomba msamaha, bali nimekuja kuwatoa watu wa Mungu hapa.
That you release his people from slavery.
Kwamba nimekuja na amri kutoka kwa Mungu kwamba uachie watu wake katika utumwa. Amri?
Let my people go.
Amesema kwamba waache watu wangu waondoke.
You always were a fighter, Moses. But you
Unajua Musa, ulikuwa ni mpiganaji mzuri sana, lakini kwa hili siwezi kukubaliana na wewe.
You defy God, you will be punished.
Unajua ukipingana Mungu utakuja uhukumiwe, uadhibiwe.
Tell me, is it your invisible God that's going to punish me?
Hebu niambie, ni Mungu wako huyo ambaye haonekani ndio anakwenda kunihukumu au nini?
From his responsibilities, from his past.
Ambaye Mungu gani ambaye anakimbia majukumu yake kwa ajili ya watu wake, kuwasaidia watu kutoka katika shida?
Who God is?
Ni Mungu gani huyo? Mtoeni hapa.
God.
Mimi ndiye Mungu.
I am God.
Mimi ni Mungu. Basi Farao alipiga kelele na Farao alipiga kelele na kusema yeye ni Mungu. Moyo wake ulikuwa umejawa ugumu sana, ulikuwa mgumu sana kutaka kuachia wana wa Israeli waondoke, na akasema yeye ndiye Mungu. Basi katika mto Naili,
Moses, you've made Pharaoh angry. He will punish us. Don't make it worse.
Musa, usimfanye huyo Farao awe na hasira, atatuhukumu sisi.
Free us.
Mungu amesema atatuokoa, kwa hiyo mtulie.
What should we do?
Tufanye nini?
Brother, all of you, trust in God. Pharaoh is over there.
Basi akamwambia nyote mumwamini Mungu. Lakini mmoja kati ya wale ambao vibaraka wa Farao akasema, jamani, Farao yuko pale amekaa, kwa hiyo anaweza akatufanyia kitu kibaya.
Put your staff to the water.
Basi Musa akatoa maagizo kwa ndugu yake Haruni kwamba aguse maji na fimbo yake. Ndipo Farao ataelewa kwamba huyu Mungu wetu tuliye naye ni kiboko zaidi yake, yeye sio Mungu, yeye ni mwanadamu, maana ameamua kujifanya yeye kama ni Mungu. Basi kitu kikaanza, Harun kugusa maji tu yale yakabadilika na kuwa damu kabisa. Maji yote ya mto Naili yakabadilika rangi na kuwa damu kabisa, damu. Hii kumwonyesha kwamba wewe Farao tulia kwanza, wewe una kitu. Farao anaoga aelewi nini kinachoendelea, maji yameshabadilika na kuwa damu.
Come out of the water is blood!
Farao toka nje, maji yamejaa damu jamani, yamejaa damu. Watu wanashangaa nini kimetokea, maji imekuwaje yamekuwa damu? Huko Musa anatulia anasema mtaelewa tu baadaye. Wewe sio Mungu. Huku anamcheki kwa mbali.
You will my people free.
Anamwambia utawaachia watu watoke, utawaachia watu wa Mungu huru wewe.
Farao kachanganyikiwa, hebu mniache hivi nichi nini nichi?
Moses!
Wewe Musa wewe. Watu wanapongezana kwa kile ambacho Mungu amekifanya.
Do you doubt, Joshua?
Hivi Joshua, una mashaka?
All my life, I have been Pharaoh's. I will never be a slave again.
Basi Joshua akamwambia, maisha yangu nilikuwa mtumwa, lakini sasa hivi sitakuwa mtumwa tena. Baada tu ya kuona kile ambacho Mungu amekifanya kwa Farao.
Our Lord is sending 10 plagues to change Pharaoh's mind.
Anasema Mungu wetu atatuma mapigo 10 kubadilisha moyo wa Farao.
My people go.
Basi waache watu wangu waondoke. Hapana.
No!
Basi kila akiambiwa wanakataa. Basi Mungu akatuma magonjwa. Jamani, naendelea kukataa tu, alitaki, na kila Musa anapogeuka lazima kibano kitokee katika nchi ya Misri.
Locusts.
Come away! Master!
Moses, what is Pharaoh's answer? Surely he will see sense now.
Basi Haruni akamuuliza Musa ni nini Farao amesema, na akasema naamini kabisa atakuwa amekataa. Musa akamwambia ndio, kakataa.
Is before it's too late. God will keep on doing this.
Basi akasema nenda kamwombe msamaha jamani, nenda kamwombe msamaha kabla hajachelewa. Basi Musa akamwambia Mungu ataendelea kutupigania.
What's wrong?
Hivyo ndivyo watu walivyokuwa wenye imani na Mungu wao, wanamwamini Mungu, hawatishwi na chochote.
Of death is
Hata kama uwe na vitu gani, lakini unaposema ndio kwa Bwana ni ndio na hapana ni hapana, ili mradi tunamjua Mungu ni nani. Basi Musa akatoa maagizo akamwambia, jamani, usiku wa leo kila mzaliwa wa kwanza lazima afe.
Why would he punish us?
Why us?
Wana wa Israeli waliogopa wakasema, kwa nini sisi?
Friends! We can be spared God's vengeance.
Tunaweza tukanusurika katika hukumu hii ya Mungu ambayo inakuja juu ya nchi ya Misri. Basi akatoa maelekezo, chinjeni mwana kondoo na mpake damu katika mimo ya milango yenu. Ilikuwa ni siku ya Passover, aka kwa Kiswahili Pasaka.
Lamb's blood, identifying them God's people.
Basi wakafata maelekezo waliopewa na Musa kuchinja na kupaka damu kwenye mimo ya milango, ili malaika yule anapokuja kufanya kazi usiku wake, basi wao wawe salama.
God would our people, but now he sends us death.
We must trust in him.
Lakini Mungu alisema kutuokoa na kutusaidia, lakini sasa hivi anatuma kifo. Musa akajibu, jamani, tunatakiwa tumwamini yeye tu, anaweza akatusaidia. Usiku ule kama ilivyokuwa ahadi ya Mungu kwamba atatuma malaika wa kifo kupita kila nyumba na kila nyumba, ile nyumba ambayo inaonekana kama haina damu ya mwana kondoo katika milango, lazima mzaliwa wake wa kwanza lazima afe.
God of mercy.
Mungu wa huruma.
Pharaoh has not listened. Whatever happens to his people is now on his head.
Once I counted them as my people, Joshua. Our freedom comes at a price.
Musa anawaambia jamani, uhuru wetu unakuja. Japokuwa alikataa kuturuhusu, lakini sasa hivi kwa pigo hili lazima ataturuhusu sisi tutoke, kwa sababu Mungu alisema hili ndilo pigo la mwisho na ndipo atakapoturuhusu tutoke. Uhuru wetu unakuja. Basi yule malaika akipita akakuta kuna damu, anaipita mbali katika hiyo nyumba.
Finds every Israelite house painted with blood.
Akikuta katika nyumba ya Waisraeli imepaka damu, anaipita juu kabisa, anaipita mbali, watu wale wanakuwa sawa.
Upande wa pili kwa Farao, mtoto wake mzaliwa wa kwanza na ndiye alikuwa anampenda sana, alipokuwa amelala usiku ule, ndipo malaika wa kifo akaingia katika nyumba ile ya Farao. Na hizo ndizo zikawa mwisho wa habari za mtoto wa Farao. Musa amini Farao akaagiza Musa aletwe haraka haraka.
Why?
Kwa nini? Farao alisikika akilia na kuuliza kwa nini?
Why? Why should Israelite slaves have life?
Kwa nini watoto wa Kiisraeli wana maisha lakini wa kwangu hawana maisha, wanakufa? Kwa nini?
Get up.
Hebu inuka.
Get up.
Inuka.
Go!
Nendeni.
Leave my land.
Hebu ondokeni na muiache nchi yangu. Nendeni, ondokeni na vitu vyenu vyote, ndo nende navyo. Ilikuwa ni msiba katika nyumba ya Farao, lakini upande wa pili ni furaha katika wana wa Israeli kwa sababu ni siku ya kuwa huru kwao. Wanashangilia kuondoka kwao, na huku ilikuwa ni msiba sana. Musa alirudi na ushindi na kuinua fimbo yake kuashiria kwamba tumeruhusiwa. Bwana Mungu wa majeshi, mtetezi wetu, katutetea, katukumbuka taifa la Ibrahim ambalo Mungu alimwahidi kwamba atalifanya kuwa taifa kubwa na ndio watakuwa watu wake. Leo kawakumbuka kuwatoa katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Wanaondoka kwa furaha, wanaondoka kwa mbwembwe sana, amani moyoni.
To fulfill Abraham's covenant with God.
Basi Musa akawa anawaambia Mungu ametimiza ahadi yake aliyoweka agano pamoja na Ibrahim
Numerous the stars.
kwamba atatupeleka katika nchi ya ahadi, nchi yenye maziwa na asali, nchi iliyotulia, nchi yenye amani na furaha tele. Basi wana wa Israeli waliamua kuondoka, walitoka kwa uhuru. Basi upande wa pili waganga na waganguzi na wachawi wa Kimisri wanaendelea kuweka matambiko yao, huku Farao akiwa amekasirika na amejaa sumu sana. Alifunika mwili wa marehemu mtoto wake.
How could slaves do this?
Inawezekanaje hao watumwa kufanya hivi?
I vow to you, here and now, that I will bring the Israelites back.
Ninakuapia mwanangu kwamba nitawarudisha Waisraeli tena, watarudi hapa. Alifanya kiapo na mwanaye, aliweka agano na mwanaye kwamba atawarudisha wana wa Israeli.
Shall be buried in its foundations.
Lakini pia akamwambia atakutengenezea kaburi ambalo dunia nzima itakuja kushangaa litawahi kuwepo kwa sababu ya kifo cha mwanaye.
The Exodus. After 400 years of
Hii ni Kutoka baada ya miaka 400 ya utumwa, basi Mungu akawakumbuka na kuwatoa katika utumwa wana wa Israeli.
Still can't believe Pharaoh just let us leave.
But he did.
It's what God demanded.
I know.
Sitaki kuamini kwamba Farao ameturuhusu tu kila Israeli kuondoka, auamini, lakini ni Mungu ndivyo alivyoamrisha.
Brother?
Katika bahari ya Shamu au Red Sea
God will provide a way.
wakaweka kambi.
Moses, why have you brought us here?
Wazee wa kukatisha tamaa wakaanza, Musa, kwa nini umetuleta hapa?
And what does God say about getting across?
Sasa hapa Musa, tunaenda kuvukaje hapa? Wakati ule ule wa Filisti wanawafuata, wa Misri wanawafuata huku nyuma. Baada ya wana wa Israeli kufika mbele na kuona kwamba kuna sehemu ya kwenda, wakaweka kambi huku nyuma. Wafilisti wanakuamini wa Misri wanawafuata.
Ukiwa msafara huo ukiongozwa na Farao.
Where is your God now, Moses?
Basi baada ya kufika pale akasema, Mungu wako yuko wapi Musa? Akaamrisha kikosi kwenda mbele. Joshua anakuja kutoa ripoti kwamba Wamisri, amini Wamisri wanakuja.
The Egyptians! Fool! What do we do now?
Musa, acha upumbavu, tunafanya nini sasa?
Egypt that you...
Hivi ulifikiri kwamba Misri hakuna makaburi mpaka umetuleta tuje tufie hapa eh?
Well, Moses.
Basi Musa aliwaacha kwa sababu watu wanalalamika sana, huku jeshi la Farao linakuja kwa spidi ya ajabu sana. Yaani maana yake hapo ni kutafutana tu wana wa Israeli. Maana unajua jamaa anakuja na hasira kali sana, wajua wafanye nini. Musa basi alisogea mbele na kuwaacha wana wa Israeli watulie kama walivyo wanavyolalamika wao. Yeye akasogea mbele kwa sababu anamwamini Mungu. Akasogea mbele ya bahari.
Lord, I cannot believe this is the end you planned for us.
Mungu, siwezi kuamini kwamba hii ndio mwisho wetu kweli.
We have watched you bring terror on our enemies. You kept death from our door.
Basi Musa alifanya maombi na kupokea maagizo kutoka kwa Bwana cha nini cha kufanya. Naam. Mwanaume akasogea mbele ya bahari baada ya kupewa maagizo ya nini cha kufanya. Na hii ndipo inavyokuaga sawa kwa watumishi wowote, ambapo unapopewa maagizo nenda kwa ujasiri, kwa sababu ni Mungu kasema. Haijalishi nyuma yako watu wanakucheka, watu wanakusema, na mbele yako unaona bahari huoni njia, sogea mbele tu.
Lord!
Alipiga kelele na kusema Bwana. Basi Musa akachoma, akapiga maji, maji yakagawanyika na njia ikapatikana. Watu wakabaki wanashangaa, eh? Eh bana, it never happened. Aha. Anayeweza kufanya hivi ni Mungu tu. Muujiza wake waga unaga hata vya kuungaunga kama ambavyo watu wanafanya wengine, lakini ni Mungu peke yake ndio anaweza kufanya kama hivi.
God is with us!
Musa akapiga kelele akasema, jamani, Mungu yuko pamoja na sisi, twingi twendeni mbele na safari. Ilibidi Farao alifika mpaka ashangae nini kinachoendelea.
Your men together! Hurry! Hurry!
Basi wakusanyeni watu tuingie pamoja.
Light torches! Quickly!
Joshua akamwambia, jamani, tusisahau kuchukua tochi jamani, mwanga, mwanga huko ndani, mwanga.
Quickly! Hurry!
Haraka haraka waliamua kuongozana kupita kwa sababu ni Mungu kafanya kitu. Basi niendelee kusema na wewe mtumishi wa Mungu unayeanzisha huduma au mwenye huduma, unapoona mbele yako kuna vikwazo, unapoona mbele yako kuna shida, kumbuka tu wana wa Israeli wenyewe pia walipitia matatizo kama haya, lakini mwisho wa siku wakashinda. Mungu wetu siku zote ni wa kushinda. Unapokuwa na Mungu, maana yake ukiwa upande wa Mungu, uko upande wa kushinda. Kumbuka movie The Bible Series, the season hii kali ya Biblia imeletwa kwenu na Imani himself, Imani in house, na nguluma kama hivi, double portion, man of anointing, kama hivyo yani. Twende sawa. Basi Farao ilibidi ashangae nini kinachoendelea. Akaamrisha kwa sababu ameona njia imepatikana, akaambia jamani, nendeni huko wafuateni hao, hakikisheni mnarudisha hapo, kwa sababu ni kiapo ambacho nimemwahidi mwanangu kwamba nitawarudisha wana wa Israeli tena.
Moses!
Nataka mletee huyo Musa. Basi wa Misri nao wakazama kule kule ndani. Ni mwendo wa kutafutana, kwa sababu watu wanapenda vya kudandia, basi wakadandia vile vile. Ni mwendo wa kutafutana tu.
Come on! Keep moving! Hurry! I see their torches! Come on! Keep moving!
Basi endeleeni kwenda jamani, endeleeni kwenda, endeleeni kwenda. Wanakuja hao wa Misri, wanatufuata nyuma kwa nyuma, twendeni. Ongezeni spidi, ongezeni spidi.
They're coming.
Wanakuja, ongezeni spidi. Jamani, wanakuja. Basi waliweza kuchukuana haraka haraka kutoka ndani kupita katika ile njia ambayo Mungu aliifanya.
We're almost there! Come on! Come on!
Bwana ni Bwana, Yesu ni Yesu na Mungu ni Mungu. Hakuna kama yeye, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda. Basi Mungu amelikumbuka agano aliloahidiana na Ibrahim. Oh. Baada ya miaka 400 ya mateso, basi wanatoka utumwani, wanatoka katika nchi ya mateso, wanaenda katika nchi ya ahadi yenye maziwa na asali, lakini njiani changamoto kama kawaida hazikosi. Hivyo yani.
They're still coming!
Bado wanakuja. Basi baada ya wana wa Israeli kupita jeshi la Farao, jeshi la Misri likaamua kuwafuatilia nyuma kwa nyuma, yani ni bumper to bumper. Ya mpaka muelewe tu hivyo tu yani. Musa alirudi tena.
You are not a god, Pharaoh.
Basi akasema Farao, wewe sio Mungu.
God. And he is here with us.
Tuna Mungu mmoja na Mungu yuko pamoja na sisi hapa. Lakini we Farao sio Mungu. Hayo ni maneno ya Musa wakati anamwambia Farao kwa mbali wanaonana. Basi bahari ikarudi kuwa sawa, maana yake ikarudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu ilizuiliwa kwa muda ili njia ipatikane, wateule wapite. Ndivyo Mungu anavyosimama na watu wake katika shida, anasimama nao ili matatizo yapite, alafu wakae sawa. Basi Farao aliumia sana, alishangumia sana na kusikitika, maana sasa hivi ni pigo la tatu. Alipoteza mtoto, lakini sasa hivi kapoteza mpaka wanajeshi wake. Basi alimind sana Moses, hatari sana. Upande wa wana wa Israeli ilikuwa ni furaha sana, kwa sababu walishangilia Mungu kawatoa, na wamefurahi sana, wameshangilia mno, ilikuwa ni furaha. Lakini upande wa Misri ni kilio sana kwa Farao, kwa sababu kapoteza mtoto, lakini pia akapoteza wanajeshi wa kutosha, na kila Misri mzao wake wa kwanza alikata moto, yani maana yake alikufa. Wana wa Israeli walishangilia baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Ilikuwa ni furaha sana, ilikuwa ni furaha mno isiyokuwa na kifani.
My friends!
Rafiki zangu,
My people,
watu wangu,
God has delivered us from slavery.
Bwana ametuokoa katika utumwa.
We are free.
Tuko huru.
You have come a long way.
Tumetoka mbali sana.
No. But our journey is just beginning.
Lakini safari yetu ndio kwanza imeanza.
Must trust in God.
Tunatakiwa tumwamini Mungu.
We must follow his path.
Tunatakiwa tufuate njia zake. Basi hayo ndio maneno ya mwisho ambayo Musa aliwaambia wana wa Israeli huku akiendelea.
Them to Mount Sinai, where God
Basi Musa aliwapeleka mpaka ule mlima Sinai na kwenda kupata maelekezo. Amri 10 za Mungu ndipo zilipotokea hapo. Basi Musa ilibidi apande kwenda kuongea na Mungu kwa siku kadhaa kadha wa kadha ili aendelee kupata maelekezo. Ndivyo unapoanzisha huduma. Penda sana kukaa karibu na Bwana ili upate maelekezo. Basi Musa kwa ishara ya kuogopa na kusujudu ilibidi ajifunike kifudifudi, alafu huku anapewa maelekezo kutoka kwa Bwana Mungu wa majeshi. Yes sir. Mungu ni Mungu, Mungu wa majeshi. Yesu Kristo mkombozi ni kidume tu peke yake, hajawahi kuwepo, hajawahi kuwepo na hatokaa awepo. Ni yeye aliyepo jana, leo na hata milele. Hakuna atakayejitokeza, atakayejitokeza huyo ametoka kuzimu. Lakini tunaye Mungu mmoja ambaye alikuwepo, alikuwepo tokea mwanzo mpaka leo yupo.
caused
Ndio amenipa kibali, Mimi Emani himself na unguluma kama humu ndani kwa sababu ya uwezo wake ambao Bwana ameniwezesha mimi leo. Yes sir. Baada ya Musa kupata amri 10 za Mungu, alimkabidhi Joshua amri zile 10 ili ziweze kuwasaidia wana wa Israeli katika safari yao.
Renewed the promise he made to Abraham.
Bwana amefanya upya aliyefanya na Ibrahim.
Land. If we are true to God, he will keep his promise.
Na tukiamua kukaa upande wa Bwana atatunza ahadi zake kwetu.
Our future.
You are our people's future, Joshua.
Wewe ni future au ni uzao mteule wa kizazi chetu.
All of his descendants.
Wewe ndio ujae, tunakutegemea sana Joshua.
The star.
Lakini kama Mungu alivyomwahidi Ibrahim kwamba atafanya uzao wake uwe mkubwa kama nyota za mbinguni, basi Joshua uongoze wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Ni baada ya miaka 40 ya Musa kufariki, alikabidhiwa Joshua kijiti.
The promise of a holy nation. Help me to forge that nation.
Basi Musa jamii Joshua wakati alikabidhiwa akaendelea katika maombi, akamwambia Bwana, wewe ndio uliotuahidi kutufikisha katika nchi ya ahadi, na ukasema kwamba utatufanya uzao wetu kuwa wa zaidi ya nyota za angani. Young John Lo Joshua ngani. Young John Lo Joshua.
Brought us out from Egypt.
Mungu ametutoa katika nchi ya utumwa.
Promise. And
ametuahidi ardhi.
Soon it will be ours.
Hivi karibuni nchi itakuwa ya kwetu.
Come.
Hebu njoni.
Are you ready?
Mko tayari?
City. Just find me a way in. We must take Jericho.
Hebu tafuteni sehemu ya kuingia, lazima mji wa Jeriko tukamate. Basi walitumwa wapelelezi wawili kwenda kupeleleza katika ule mji wa Yeriko. Lakini kumbuka ule mji wa Yeriko umejengwa kwa kuta ndefu sana, hakuna namna ambayo unaweza ukaingia.
Time on Bible.
Tukutane katika episodi inayofuata ya tatu. Na hichi ndicho kitakachojiri katika episodi inayofuata ya tatu. Sina la ziada, langu jina ni Emani himself na nguluma kama hivi. Yes sir. Kumbuka picha hili imeletwa kwa udhamini wa watu kibao sana humu ndani, watumishi wa Mungu. Yes sir. Lakini kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Heaven Channel kupata episode na mwendelezo wa hizi hapa, na kile matukio ambayo tunayaweka hapo yanapatikana hapo. Unakuwa wa kwanza kupata tu habari za gospel. Basi tukutane katika episode inayofuata.